Ya Kizinga JR ndo jina linalofahamika, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Makumbusho. Tunakwenda kucheza mchezo, kwangu mimi nauona ni mchezo mwepesi. Moja kati ya michezo ambayo wachezaji wangu mimi hawana pressure, hawana wasiwasi. Ni mchezo tunakwenda kucheza Jumamosi. Simba lazima tukubali, no doubt kwamba ni kibonde wetu this time. Wengi wanajua. Mimi yani ukiniambia nakwenda kukutana na Ihefu, nitakuwa na pressure kwa sababu najua Ihefu mbabe wangu. Yani miongoni mwa timu ambazo na katika kabati langu limejaa idadi ya magoli mengi kuwafunga ni Simba. Idadi ya mechi nyingi sana mimi kutamba ni Simba, na ninakwenda kudhihirisha, nakwenda kuwafundisha Simba kwamba maana ya uwekezaji ni nini, maana ya pesa kutia, yani kutia pesa ni nini, kuhitaji wachezaji na kushirikiana na wenzako ni nini. Tunakwenda kuwafundisha, tumewafundisha uwanjani, tumewafundisha vitu vingi sana, na sasa hivi tunakwenda kuwafundisha rasmi. Mara ya nne nitampiga, alafu nitamuuliza muunganiko umeupata tayari? Uko vizuri? Wale wote wanaosema kwamba GSM kuzidhamini timu zingine ni kutafuta matokeo, naenda kumpiga alafu nitamuuliza nionyeshe katika jezi yako umemficha wapi GSM, atanionyesha. Apenda sipenda atanionyesha. Hilo la kwanza. Kitu kingine tutakwenda kuwaonyesha kwamba mpira sio hayo maneno unayowaambia watu kuwadanganya. Mpira anatakiwa utie pesa. GSM katia hela, na ndio furaha na burudani tuliyokuwa nayo. Umeelewa bana? Kwa unakwenda kumpiga mtu ambaye na uhakika nakwenda kumpiga. Ni timu ambayo kwangu mimi hainisumbui. Huwezi kutoka sare na Coastal Union afu uje unisumbue mimi mkali wa hizi kazi. Mimi nampiga yule. Tena nakwambia kabisa nampiga kweli. Siku zile tarehe 8 refari aliwasaidia akatia magoli mfukoni. Magoli mawili la Aziz Ki katia mfukoni. Goli la Pacome kaweka mfukoni, tukasema asante. Hili lilikuwa la mbali, asingeweza kuliweka mfukoni. Wewe ulionaje? Pasi karibia 800 afu anakwenda Max anaweka. Anaweza kalificha lile. Sasa safari tumeshawaambia wachezaji wetu, kuweni makini, mnajua namna gani tuna vita hapa. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi ni magoli ya mbali. Hiyo umeona kama alivyofanya Coast, tuliwaelekeza mbinu watoto wetu, fanyeni hivi. Yule kipa sisi tunamjua. Agiza ya mbali yule pale hamna kitu mule. Sana wachezaji fai kutaka kufuata mifumo ya Diarra kutoka toka. Sasa washaambiwa yule bwana anataka kumuiga Diarra, akitoka tu wekeni. Bana, asante sana.